Nilikwambia hapo awali kwamba nitakuwa na Lugete Musa Lugete hapa, mchambuzi wa masuala ya kihistoria huyu hapa Afrika, tukiangazia uapisho wa Rais Museveni pamoja na mustakabali wa taifa la Uganda katika muhula wa 7 chini ya uongozi wake. Lugete, karibu sana.
Wananiita professional beach boy.
Wewe umejifunza wapi kuogelea?
Mimi ni, kwa wanaonifahamu, hiyo sasa sio uongo. Mimi ni bingwa wa kuogelea. Kama kuna Watanzania 10 mabingwa wa kuogelea, nishashiriki hadi mashindano, mimi ni bingwa.
Ulivyoshiriki ulipata nafasi ya ngapi?
Nimeshiriki mashindano sekondari nikawa wa kwanza, nikiwa kidato cha 6 Mwanza sekondari nikawa wa kwanza. Nina hadi vyeti ndani.
Kwa kimataifa bado hujavuka.
Bado sijavuka nje ya kimataifa. Mimi nina uwezo wa kushika simu yangu nikaogelea zaidi ya kilomita 1 nikiwa nimeshika hivi na simu hailoi maji.
Mimi nakuzidi. Nakwenda mpaka kilomita 10.
Wacha nicheke.
Nakwambia, uamini?
Wewe ushaanza kuwekewa tairi. Tube.
Sasa ile nilikuwa nafanya kazi. Wewe nitupe baharini pale ama kwenye swimming pool uone?
Swimming hapana.
Kwa nini?
Baharini ndio vizuri.
Nitupe baharini uone ama mtoni.
Mtoni nakubali unaweza.
Sawa sawa. Twende Uganda. Museveni bwana amewahi kunukuliwa akisema kwamba ataongoza kwa muhula mmoja taifa la Uganda. Lakini ni kama amebadili gia angani. Unadhani nini kimempelekea kuchukua uamuzi huo?
Bismillah. Kwanza ieleweke kwamba wakati anachukua nchi kutoka msituni mwaka 86 na kuamua kumfurusha Jenerali Tito Lutwa Okello. Unajua Uganda kulikuwa kuna mapinduzi ndani ya mapinduzi. Yaani mwaka 85 Tito Lutwa Okello alimpindua rais wa Uganda, Milton Apollo Obote, na yeye akakaa miezi 9 baadaye akafurushwa na Museveni alivyotoka msituni na wenzie. Kwa Museveni alivyochukua nchi mwaka 86 na chama chake cha NRM, National Resistance Movement, hotuba yake ya kwanza baada ya kuapishwa akiwa amevaa magwanda ya kijeshi alisema kwamba ndugu zangu Waganda, sasa tumeitoa nchi mikononi mwa watu wasiofaa, tunarejesha utaratibu. Mara baada ya utaratibu kukamilika, nitagombea muhula mmoja na kuwaachia nchi yenu Waganda. Kwa hiyo kutoka mwaka 86 mpaka 96 hakukuwa na uchaguzi. Uchaguzi wa kwanza wa Museveni ulifanyika mwaka 96. Na kuna uchaguzi wa 96 akasema huu ndio muhula wangu wa mwisho, nimeshaweka kila kitu, katiba ipo, bunge lipo, mahakama zinafanya kazi, mifumo ya sheria, sera, kanuni na taratibu. Uganda iko vizuri, inakopesheka IMF, World Bank, wawekezaji wamekuja, nitaachia. Uchaguzi wa kwanza wa mwaka 96 Museveni akagombea na Paul Ssemogerere akashinda. 2001 yumo akagombea akashinda. 2006 akagombea akashinda. 2011 akagombea tena. 2016 akagombea tena. 2021 akagombea tena. 2026 sasa hivi amegombea na ameapishwa. Kwa hiyo kila alichotuambia mwaka 96 amekikiuka na sasa ametimiza miaka 40 madarakani.
Unadhani nini kimempelekea kunogewa kwenye kiti cha urais?
Moja, wanasema power is an opium, madaraka ni moshi wa madawa kulevya. Kwa hiyo wakati unatafuta madaraka unakuwa na maono makubwa, lakini ukishaingia kwenye madaraka ukaona fursa, mifumo, unaona ni bora kwamba wewe ndo unafaa zaidi kuliko wale wengine ambao hawajapata madaraka. Shida ya Museveni ni moja, Uganda haina rais mstaafu. Kuna changamoto ukikosa wastaafu, haina rais mstaafu. Kwa hiyo sasa yeye anaona kwamba hakuna mtu mwingine Uganda anaweza kaongoza nchi tofauti na yeye. Hana pressure kutoka kwa wale wastaafu walioweka kwenye kile kiti.
Lugete, ni kweli kwamba ana uchungu na nchi kama unavyosema kwamba haoni kama kuna mtu mwingine anaweza kuongoza nchi ila yeye, ama kama unavyosema power is Opium?
An opium. Kwanza kusema na uchungu na nchi kuliko Waganda wote ni uongo. Kwa sababu takriban watu takriban milioni 30 wa Uganda kusema kwamba yeye ndo anafaa kuliko watu wengine, hilo ni uongo. Cha msingi ni kuamini kizazi kingine, kwa sababu uchaguzi wa mwaka 2021 ndio alipata upinzani kutoka kwa Robert Kyagulanyi, Bobi Wine. Na yeye mwenyewe akadeclare akasema Bobi Wine is a good leader, nitamwachia madaraka. Lakini ilikuwa ni mtu wa siasa. Ujue Museveni alisoma UD political science na uchumi, kwa hiyo ni mjanja mjanja, anajua namna ya kutwist maneno ya kisiasa na kuwavuta watu kwa karibu. Lakini
Wa ujanja amefundishwa chuoni kwetu?
Amefundishwa, amesoma chuo kikuu cha Dar es Salaam.
Ndio amefundishwa ujanja ujanja.
Wa siasa, alisoma siasa na uchumi, akashiriki kwenye Guerrilla Warfare na akina Amilcar Vita vya Msumbiji, vya Zimbabwe, ametembelea sana hizi armed struggle za kupigania uhuru wa Afrika, ameshiriki maeneo mbalimbali. Kwa hiyo ana wakati fulani Museveni anakuwa kama Karl Marx, wakati fulani anakuwa mliberali, wakati fulani anakuwa na Niccolo Machiavelli, the Prince, kitabu cha Power cha Niccolo Machiavelli, wakati fulani anakuwa mpani-Africanist, yani kila sura anayo.
Waswahili wanasema Lugete, mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni. Ni maeneo gani ambayo tunaweza kusema kwamba kweli Museveni amefanya vyema sana katika kipindi chote ambacho ameongoza taifa la Uganda?
Kwanza sekta ya kilimo, Uganda inafanya vizuri sana kwenye sekta ya kilimo. Hapo tuna mimi namkubali Museveni kwenye sekta ya kilimo. Utulivu wa kisiasa kwa maana ya kwamba japokuwa watu wanasema kuna vitisho kama vya Kimongoli, jisalimishe au ufe, lakini kuna utulivu fulani tumeuona, ukiachilia mbali heka heka za kutoka kwa Idi Amin mpaka na kutoka 72 Uganda mpaka 85 kulikuwa kuna hali fulani haieleweki, lakini ameweka vizuri. Lakini uhusiano kati ya Uganda na mataifa ya magharibi unazidi kuimarika siku hadi siku, tofauti na kipindi cha kina Idi Amin. Lakini cha tatu, ndani ya Jumuiya ya Afrika Mashariki Uganda inajitahidi, japokuwa haina bandari, inapitisha mizigo yake Tanzania, Kenya na maeneo mengine, lakini unaona inafanya vizuri kwenye biashara za kimataifa. Inaaminika IMF, inaaminika World Bank, GDP ya zaidi ya dola bilioni 55, 56, 60. Uganda inajitahidi. Lakini eneo lingine ni ustawi wa wanawake. Unajua Imani, ukiangalia Uganda, asilimia 65 ya watu wa Uganda wana nyumba za tofali za kuchoma zina bati. Level ya nyumba za nyasi Uganda na nchi zingine ni tofauti kidogo. Yaani unakuta mtu ni maskini Uganda lakini ana nyumba ya bati, ina tofali za kuchoma. Ni maisha fulani, wanaishi maisha ya kawaida, lakini at least sio kwamba ina umaskini sana kuliko maeneo mengine. Hilo Museveni amejitahidi. Lakini lingine, ushiriki wa mabaraza ya wazee Uganda yanafanya kazi, bado anashirikiana na zile koo za kimila zile, sijui Toro Kingdom, sijui Baganda, sijui kuna koo fulani zile za kimila bado yuko nao karibu, anashiriki.
Nimeona hata juzi alikuwa kwenye shughuli fulani ya kimila.
Yani Museveni na mambo ya mila huwezi kumtoa. Yani bado mila wazee wa kimila bado yuko nao karibu. Kitu ambacho kinanisumbua kuhusu Museveni na ni changamoto kwa viongozi wengi wa Afrika ni familia yake kuitanguliza mbele kwenye maeneo mbalimbali.
Na ndo lilikuwa swali langu linalofuata kwamba pamoja na kwamba ameongoza mihula yote hii 7, lakini tayari tunaona kwamba mtoto wake ndo mkuu wa majeshi, sivyo? Vyeo vingi, familia iko pale. Kwa hiyo hii ni tafsiri kwamba wataendelea kuwa na uongozi wa kikoo ama inakuwa vipi?
Mimi nafahamu ndugu zake na Museveni 56 ambao wako walishia kushika nafasi za juu. Nina Museveni mwenyewe rais wa Uganda, anaye mdogo wake anaitwa Salim Salehe au jina lingine anaitwa Caleb Akandwanaho. Ameshirikiana vita za Bush War, ameshawahi kuwa waziri wa ulinzi, ameshawahi kuwa mkuu wa majeshi. Kuna ndugu yake na mke wa Museveni anaitwa David Muhoozi, alishawahi kuwa mkuu wa majeshi wa Uganda. Mtoto wa Museveni alishawahi kuwa gavana wa Benki Kuu ya Uganda. Mke wa Museveni alishawahi kuwa waziri wa elimu na utamaduni wa Uganda. Kuna ndugu zake na Museveni wengine wa mama zake wengine wanne wameshawahi kuwa kwenye nafasi za juu za intelijensia ya Uganda. Familia yake nyingi iko kwenye spotlight ya watu kuanza kujiuliza, je, hakuna watu wengine wanaofuata tofauti na ndugu zake? Swala la viongozi wa Afrika kuwatanguliza ndugu zao kwenye mamlaka makubwa limekuwa likitishia ustawi wa watu na likizua maswali mengi. Hata kama unafanya kazi kwa kiwango cha juu, hata kama wewe ni mzalendo kwa kiwango cha juu, as long as unatanguliza ndugu zako mbele, basi watu wanasema hawa watu lazima wawe na cha kuuliza. Lazima watu unawapa sababu ya watu kuuliza, je, wewe ni mzalendo kiasi gani kuwatanguliza ndugu zako mbele? The same situation unaiona Gabon, Equatorial Guinea, Rwanda, ndugu wa Paul Kagame wapo kibao, unaona pale Ivan Kagame, Angel Kagame, yule mwingine wako ameweka sehemu nyeti za kimkakati. Kwa hiyo maswali kama yanazua uhalali na ile social justice, tranquility. Watu wanasema hii watu watastahimili kwa kiwango gani kuendelea kuona ndugu wanapachikwa sehemu nyeti wakati kuna watu wengine wenye sifa zaidi.
Lakini tunaona haya hata nje ya Afrika. Kwa mfano Korea hivi sasa habari nyingi zinasema kwamba Rais Kim mtoto wake ni kama tayari amekwishaanza kuandaliwa.
Sasa kwa nini tuige mfano mbaya?
Sijasema tuige, wewe umesema Afrika, lakini ndo nakwambia tunayashuhudia haya hata nje ya Afrika.
Sasa hiyo tunazua maswali. Hata kwa Trump tumeona amempa Jared Kushner mkwe wake ujumbe wa Mashariki ya Kati, anamtuma kwenye vikao mbalimbali, lakini ni mjumbe. Lakini mimi hili swala linanipa wasiwasi. Kama kweli tuna nia ya dhati ya kutaka Afrika isonge mbele, kwa sababu unapomweka ndugu yako akifanya makosa kumwajibisha, kuna hali fulani ya kusita.
Damu nzito. Misingi ya demokrasia, Lugete, inasema kwamba madaraka ya kiongozi yanatoka kwa wananchi na nchi ni ya wananchi. Ni kweli kwamba wananchi wa Uganda wameshindwa kumuondoa Museveni madarakani ama wanafurahishwa na utendaji kazi wake?
Wananchi wa Uganda wamegawanyika katika makundi matatu. Kundi la kwanza ni la watu walioshuhudia utawala wa Idi Amin, hawataki kumpoteza Museveni, watu wenye miaka kuanzia 55 kwenda juu. Watu wote waliomshuhudia Idi Amin akitawala Uganda na wazee wa Uganda wako karibu na Museveni. Kundi la pili ni kundi la makamu, watu ambao wana miaka 40 mpaka 35. Hao ni wana mageuzi, wanataka mtu mpya Uganda. Kundi la tatu ni vijana Gen Z ambao wanapambana na matatizo ya kiuchumi, matatizo ya kisera, matatizo ya kikodi, wanataka fursa za kiuchumi waweze kusonga mbele. Hao ndo wako kwa Bobi Wine, wanaona kwamba ni mabadiliko ni sasa. Kwa hiyo sasa Museveni karata yake, nimefuatilia uchaguzi wa Uganda, nilikuja hapa kama mara mbili kuchambua na vyombo vingine vya habari. Ameinvest kwa wanawake na wazee. Vijana sio wastahimilivu kukaa kwenye kusubiri kupiga kura, kwa sababu hata ule uchaguzi wa Uganda kwa masaa matatu ya mwanzo mfumo ulikuwa unasumbua, wakarudi kwenye mfumo wa analogia. Kwa hiyo kuna iliyowapa frustration baadhi ya vijana, wakaona sasa hawawezi kuvumilia. Kwa hiyo Museveni amewekeza kwa wanawake na wazee waliomuona Idi Amin na walioshuhudia uasi wa Road Resistance Army, yule bwana Joseph Kony na makundi mengine ya waasi. Kwa wanaona kabisa Museveni ameleta utulivu wa kisiasa na utulivu wa kiusalama ndani ya Uganda, wanamuona kama anafaa. Lakini kuna vijana wanasema haiwezekani, ni lazima damu mpya ije, tupate mawazo mapya ya kisiasa, mawazo mapya ya kiuchumi, mawazo mapya ya kiteknolojia, waje watu wengine ambao Uganda ni moja kati ya nchi yenye wasomi wengi sana level ya vyuo vikuu. Kwa hiyo wanavyokuwa wanahoji maswali mengine yanatija kwa usalama wao, siasa zao, uchumi wao, ushindani wao wa kikanda kutoka kwenye Jumuiya ya Afrika Mashariki, SADC, Umoja wa Afrika na mpaka duniani. Lakini pia vijana wanaona vuguvugu za siasa za kijiopolitiki, vuguvugu za siasa duniani. Wameshuhudia, wanaona mapinduzi mbalimbali, wanaona kwenye Instagram na mitandao ya kijamii kwamba sasa wakati ni sasa wa mageuzi. Kwa hiyo nafikiri kama Rais Museveni anataka heshima yake iweze kubaki na kukumbukwa muda mrefu, asimwachie nchi mtoto wake.
Unadhani ni historia ya siasa za Uganda ambayo ndio inamfanya Museveni awe aina ya kiongozi tunayemuona?
Of course kuna baadhi ya nchi za Afrika, ndugu yangu Imani, hapo nikumbusha, hili ni eneo langu ambalo nimelifanyia utafiti kwa miaka mingi.
Karibu.
Kuna nchi za Afrika wamezoea kupelekwa nginja nginja, hawaamini katika demokrasia. Ni either utawala wa kijeshi au one man theory. Mtu mmoja anaibuka from nowhere, anakuwa kama Napoleon Bonaparte wa Ufaransa, anateka maeneo, anawakusanya watu kwa pamoja, anatengeneza sheria, watu wanatulia, ambaye anakiuka utaratibu uliowekwa anamalizwa. Kwa hiyo Uganda ni nchi ambayo tangu nchi ile ipate uhuru, kiongozi waliokuwa wanampenda zaidi alipinduliwa mapema. Rais wa kwanza wa Uganda, Sir Edward Mutesa wa pili, aliongoza Uganda kutoka mwaka 62 ilipopata uhuru kutoka kwa Waingereza mpaka alipopinduliwa mwaka 66 kwenye mapinduzi ya kikatiba ya Uganda, kwenye kupitia kitu kinachoitwa The Common Charter Revolution. Kwa hiyo kutoka hapo hawajawahi kupata rais mwingine ambao ni chaguo la moyo wao. Obote hakuwa chaguo lao. Akaja Obote akatawala 66, 72 akapinduliwa na Idi Amin. Idi Amin akaja akawa si chaguo lao. Obote akarudi mara ya pili, hakuwa chaguo lao. Wamejaribu wakina Yusufu Lule, Binaisa, wakina Wakangwa, hawakuweza kuwa chaguo la Waganda.
Kwa hiyo hata Museveni sio chaguo lao.
Sio chaguo la Waganda. Chaguo la Waganda ni Sir Edward Mutesa wa pili.
Kwa nini mpaka leo bado yuko madarakani?
Yuko madarakani, wanasema kisaikolojia kuna ile hali ya mtu unakuwa naye mwisho wa siku unazoea tu. Lakini Museveni hajawahi kuwa chaguo la Waganda. Hajawahi kuwa chaguo la Waganda.
Sasa kwa nini anaendelea kushinda chaguzi kwa awamu saba?
Sasa kuwa chaguo la watu na kushinda chaguzi ni vitu viwili tofauti. Anashinda chaguzi kwa sababu yuko madarakani, kuna kitu kinaitwa incumbency advantage, unafuu wa yule aliyetetea kiti aliyeko madarakani. Lakini rais ambaye alikuwa anapendwa na Waganda, ukiwauliza Waganda wote wazee ambao wana miaka 80, 75, watakwambia Sir Edward Mutesa kutoka dola ya Kabaka ndio alikuwa kiongozi wao ambaye alipinduliwa na Obote kupitia mapinduzi ya kikatiba ya mwaka 66.
Lugete, unamaanisha kwamba serikali ya Museveni ina washinda nguvu Waganda wote kama sio chaguo lao?
Hapana, kuna vitu vya msingi. Unajua kitu ambacho Uganda imejaribu kuweka, Kwenye kucontrol bei ya chakula iko chini sana. Yaani kuna huduma fulani za msingi Uganda ziko chini sana ambazo inafaa maisha yanabadilika sasa. Wanasema basi sasa basi twende naye tu, tutafanyeje?
Tutafanyaje?
Lakini ndio maana unaona Bobi Wine ndio alikuwa mpinzani ambaye amemtoa jasho Museveni kutoka 2021. Kwanza alivyoshinda ubunge wa East Kyadondo mwaka 2016, tayari ilikuwa ni kengele masikioni mwa Museveni na watu wa NRM kwamba huyu ni mpinzani mpya. Achana na wapinzani wengine wakina Kizza Besigye, Amama Mbabazi pamoja na yule Pose Mugere na wale wengine wote wa nyuma, lakini wanasema Bobi Wine amekuja kuwa game changer wa siasa za Uganda.
Baadhi ya watu wengi tunamuona Museveni kama umri umemtupa mkono, na sio kama, ni dhahiri shahiri kwamba umri bwana yule umemtupa mkono, lakini bado na sasa ameshinda na leo ameapa. Tutegemee mabadiliko gani labda katika muhula wake huu mwingine?
Baadhi ya wachambuzi wenye msimamo mkali wanasema Museveni si yeye tunayemuona, ndani yake fikra zake zinanyonywa na nguvu ya mwanaye mkuu wa majeshi Jenerali Muhoozi Kainerugaba. Afrika tunao viongozi watano ambao kwa kweli sijui huwa wanaongozaje watu wao. Tunaye mbabe wa vita Paul Biya, rais wa Cameroon tangu mwaka 82 na ameshinda uchaguzi juzi, ana miaka 93, ni rais Paul Biya. Mtu wa pili ni rais wa Equatorial Guinea anaitwa Theodore Nguema Mbasogo. Yuko madarakani tangu mwaka 79 mpaka leo, yaani miaka 47 yuko madarakani. Tunaye Museveni yuko madarakani. Tunaye Denis Sassou Nguesso, rais wa Congo Brazzaville. Alianza kuwa rais kutoka mwaka 79 mpaka 92, akashindwa kwenye uchaguzi, akafanya vurugu, akapindua nchi 97 mpaka leo, zaidi ya miaka 43 yuko madarakani Denis Sassou Nguesso. Tunao viongozi kama 10 hivi, sielewi, na hao viongozi ukiwafuatilia kwa wingi mara nyingi wameweka watoto zao au ndugu zao ambao wamekuwa wakitawala kwa niaba yao. Ukiangalia Paul Biya wa Cameroon amemchagua mwanae kuwa makamu wa rais Emmanuel Biya. In case Paul Biya akifa, mwanae Emmanuel Biya atakwenda kuwa rais wa Cameroon. Ukiangalia Denis Sassou Nguesso wa Congo Brazzaville, kuna mtu anaitwa mpwa wake, mtoto wa dada yake, the most trusted man, anamuamini vibaya sana, amewekwa kwenye nafasi za juu kabisa. Kwa hiyo tunahitaji mageuzi mapya ya kiuchumi. Nitakupa mfano, twende kiuchumi. Bara zima la Afrika lina nchi 54, 55. Lakini GDP, pato la taifa la nchi zote za Afrika mpaka kufika leo tunavyozungumza mwezi Mei 2025, ni GDP ya dola trilioni 3.6. Yaani nchi zote za Afrika, uchumi wake wa nchi zote za Afrika ni dola trilioni 3.6. Ufaransa peke yake ina GDP ya dola trilioni 3.67. Ina maana Ufaransa peke yake ina nguvu ya kuyaita mataifa yote ya Afrika, ikakaa nayo mezani kama kinachoendelea Nairobi, ikajaribu kuwakopesha. Afrika ina watu takriban bilioni 1 na milioni 450. Vijana ni takriban 70%. Yaani maana Afrika ndio bara lenye watu vijana kuliko mabara yote duniani. Kwa hiyo Afrika kuna watu wenye miaka 16 mpaka 40 wako zaidi ya 70%. Yet utasikia Ujerumani na Afrika, ni Ujerumani anaita viongozi wote wa Afrika kwenda kuwakopesha. Ujerumani na Afrika, ushirikiano wa Uingereza na Afrika, China na Afrika, Uholanzi na Afrika, Qatar ambayo Qatar mwaka 82 ilikuwa inazidiwa uzuri na Dar es Salaam, lakini leo power ya Qatar anaweza akaita viongozi wote wa Afrika na akajaribu kuwapa mipango. Ni kwa sababu tunayo shida ya uongozi wa kimkakati imara unaoweza kulinda rasilimali za Afrika kwa maslahi ya watu wa Afrika.
Kwa maana hiyo tusitegemee.
Haiwezekani mtu mwenye miaka 90 imani ukawa na mawazo chanya na yakinifu ya kuendesha nchi leo mwaka 2026. Matumizi ya teknolojia, diplomasia ya uchumi, lobbying za kimataifa, ushindani, masoko. Kwa hiyo tunahitaji vijana watakaoaminiwa na kupewa maarifa ya kizalendo na uchungu wa kulivusha bara letu la Afrika kutoka hapa tulipo ili tufikie uchumi wa kiushindani.
Kwa maana hiyo tusitegemee lolote jipya chini ya awamu hii mpya ya Museveni.
Kama mtoto wake na Museveni atakuwa na mawazo ya kimapinduzi ya kiuchumi, kwa sababu akili ya mtoto wa Museveni ndio inayo drive hali ya siasa za Uganda. Kwa kama mtoto wa Museveni Ataamua kuwa na uchungu na Uganda, akaja na mipango bora ya kiuchumi, kisiasa, kiushindani na kimkakati, basi tutashuhudia Uganda mpya. Lakini kama mawazo ya mtoto yatafanana ya baba, siasa za uhafidhina, ubabe, kuamini yeye ndo mwanzo wa maarifa, ujuzi na uweledi, sidhani kama kuna kipya cha ziada tutakachokitegemea nchini Uganda.
Licha ya kwamba unasema kwamba Uganda haina umasikini ule, bado ukiangalia nyumba zina hali nzuri na vitu kama hivyo. Unadhani kwamba kama nchi hiyo ingeruhusu awamu mbalimbali za viongozi tofauti kisiasa, ingekuwa mbali zaidi ya ilipo sasa?
Ndio, naamini hivyo kwa sababu kungekuwa kila mmoja angekuja kujaribu kumshinda mwenzake alichokifikia. Yaani kama sasa hivi labda Uganda sasa hivi kwa hizi awamu 7, sasa hizi Uganda tungekuwa na marais 4 tofauti na Museveni. Kwa hiyo kungekuwa kuna mabadiliko chanya, angekuja rais mwingine labda angekuja na uwekezaji wa miundombinu janja, angekuja mwingine angeleta vitu tofauti. Kwa hiyo mimi naamini uongozi ni kuachiana kijiti. Kila mmoja atakuja na mipango mingine, mawaziri wengine, washauri wengine, kuna hali fulani inaweza kubadilika na kuleta tija. Ukiangalia kwenye Afrika hii unavyoiona, nchi yenye GDP kubwa ni Nigeria. Ina GDP dola takriban milioni 420. Ndio nchi yenye pato kubwa la taifa Nigeria. Sasa Nigeria mwaka 93 walifanya uchaguzi. Kuna mtu mmoja anaitwa Moshood Abiola. Hujawahi kusikia Simba wanataniwa Abiola Cup? Hujawahi kusikia stories za Sasa mwaka 93 ulifanyika uchaguzi Nigeria.
Nimewahi.
Akashinda mtu mmoja anaitwa Moshood Abiola. Yule Abiola hakutangazwa, wakamuua. Akawa amechukua nchi Jenerali Sani Abacha. Abacha akafariki mwaka 98 mwishoni. Wakajiapiza wa Nigeria kwamba tutoke kwenye utawala wa mabavu turejee kwenye utawala wa demokrasia. Na kipindi cha tawala zote za kijeshi na mapinduzi kulikuwa kuna rushwa sana Nigeria kutoka mwaka 66 mpaka mwaka 99. Ilikuwa ni rushwa tupu, ni majenerali wanapishana, anatoka huyu anaingia huyu mwenye wababe wa vita. Lakini tangu Nigeria ilivyoweka mfumo wa utawala wa demokrasia na kupishana na kushindana, Olusegun Obasanjo akampa Musa Yar'Adua, Musa Yar'Adua akampa Goodluck Jonathan, Muhammadu Buhari, sasa hivi tunaye Bola Ahmed Tinubu. Tunaona Nigeria na mabilionea wengi, Nigeria inapiga hatua. Ijapokuwa bado kuna changamoto ndani ndani za kiusalama, Boko Haram, sijui majimbo ya kaskazini na kusini, masuala ya udini na ukabila, lakini still Nigeria bado ina uchumi mkubwa. Kwa hiyo mimi naamini kwamba kupishana kijiti, uongozi wa kuachiana madaraka kwa njia za kidemokrasia unaleta ushindani, unawapa hamu watu wa kwenda kwenye sanduku la kura.
Lakini kweli tuna hiyo demokrasia ya kweli unavyosema, kwa sababu chaguzi nyingi tu barani Afrika zimegubikwa na kashfa za wizi wa kura, maficho mengi, ujanja ujanja kama ulivyosema.
Sasa demokrasia ni
Kwa hiyo hii demokrasia tunayosema ni kivuli tu cha kile tunachokisoma, lakini inapokuja kwenye suala zima la utekelezaji mambo ni tofauti, ama nini kinaakisiwa hapa?
Demokrasia ina changamoto zake. Na uzuri sisi wa Afrika mifumo yetu ya kuendesha demokrasia tumetanguliza tamaduni mbele badala ya utashi wa kisiasa. Tunasingizia kuna baadhi ya mambo ya nchi za magharibi usiyalete huku. It's true, ni kweli, lakini ule utashi wa kisiasa, uwazi, uwajibikaji, utawala bora na ile hofu ya mtu kupoteza, bado tuko kwenye mitego ya kisiasa, tupo kwenye utumwa wa kifikra kwamba kuna mtu au kuna chama kinahofia kupoteza, kuna mtu anahofia kushindwa. Unaweza ukashindwa baadaye ukashinda tena.
Wanahofia kushindwa ama madaraka yamewalevya kwa sababu wanajua wanachokipata.
Hivi ilitokea vita Msumbiji kati ya Renamo na Frelimo kutoka mwaka 77 mpaka 92, wamenyukana kweli. Papa akaja kuwasuluhisha, Papa John Paul nadhani, Papa Yohanes yule aliyekuja hapa, akaenda akawasuluhisha, akamwambia hivi, ili vita iishe kati ya Renamo na Frelimo, kwa sababu wale walipigania uhuru pamoja, afu walivyopata uhuru mwaka 75 Msumbiji, kwenye kugawana madaraka kila mmoja akawa anataka uwaziri, wakazinguana, wakaenda msituni wengine, wakina Andrew Masangaisa na wenzake. Sasa Papa akawaambia hivi, ni lazima waasi wa Renamo iwe chama cha siasa. Wale Frelimo wakasema, Papa nini tena? Akamwambia hapana, lazima waasi wageuke kuwa chama cha siasa, na uchaguzi utakapofanyika wa vyama vingi, hawa watu wapewe wabunge wengi ili waingie kule bungeni walete ushindani. Kweli waliofanya hivyo wakawa wamenyonya ule uasi ukageuka kuwa chama cha siasa, vurugu zikatulia. Kwa kuna ile hali ya watu kuona kwamba kuna baadhi ya mambo nikiyaruhusu ninaweza nikapoteza mkate wangu, na kuna baadhi ya watu wanaamini mkate Upo kwa ajili yao na sio kwa ajili ya wengine, which is wrong. Wanasema wazungu, wrong is wrong even if everyone is doing it. Right is right even if no one is doing it.
Kwa hiyo Lugete, kama nakuelewa vizuri, maanake ni kwamba kinachowabakiza madarakani sio kuogopa kupoteza, lakini wanajua ile keki ambayo wanaitafuna, sivyo?
Ndio, kwa sababu kwani ukishindwa leo, si chaguzi ziko nyingi, si utakuja mwakani na utajipanga utashinda. Mbona kuna nchi wamekuwa wakiachiana madaraka? Tumeshuhudia Zambia, tumeshuhudia Malawi wamekuwa wakipishana. Juzi umefanyika uchaguzi wa Malawi, baba mchungaji Dr. Lazarus McCarthy Chakwera ameshindwa na Peter Mutharika. Peter Mutharika naye alishindwa na Chakwera. Zambia tulishuhudia Edgar Chagwa Lungu alishindwa na mpinzani anaitwa nani, Hakainde Hichilema, HH. Hakainde Hichilema aligombea mara tatu anashindwa, lakini akaja kushinda. Lakini tumeshuhudia nchi zingine kama Ghana kumekuwa kuna mpishano wa madaraka. Tunashuhudia Botswana, tumeshuhudia Namibia. Lakini kwa nini hii hali isiendelee kote Afrika ili tuamke tuseme kwamba swala la huyu mtu mwenye uhalali na mtu anayestahili kushinda atangazwe ili naye tumuone, kwa sababu kuna mtu kila siku anatudanganya kwa sababu hajawahi kushika madaraka. Mkinichagua, mkinichagua, mabomba yote yanatoka maziwa. Lakini kwa sababu hatujawahi kumchagua na hajawahi kushinda madaraka, tunaamini ni kweli anaweza kafanya kwa sababu hajapewa madaraka.
Sasa Lugete, kama unavyosema, Uganda ni moja kati ya nchi ambazo zina wasomi wengi waliofika vyuo vikuu.
Of course.
Vivyo hivyo nchi nyingi tu za Afrika saizi suala la wasomi sio suala la kushangaza tena kama ilivyokuwa miaka iliyopita. Ukiuliza watu uelewa wao kuhusu demokrasia, wanakuambia wanaelewa. Na serikali zao zimekuwa zikijinasibu, tunaruhusu uhuru wa kujieleza, tunapenda kukosolewa na vitu kama hivyo. Lakini uhalisia wa mambo sio hivyo. Kama yanayozungumzwa, yanayoandikwa kwenye makaratasi na kwenye vitabu ni tofauti na uhalisia yanayofanyika. Kwa nini tuko hapa?
Tuko hapa kuna fakta nyingi. Kuna baadhi ya fakta ni za kimataifa na kuna baadhi ya fakta tunajificha kwa kukwepa uwajibikaji. Iko hivi, nasikia Imani, wewe ukiwa unafanya kazi ukaletewa bosi anayekubana unaingiaje kazini, kwamba siku moja tulikuwa tunafanya kazi fulani na wazungu, tukaambiwa sharti ukifika kazini unakusanya simu, utapewa ukitoka. Kasema huu utaratibu gani? Lakini tunao watu baadhi ya Afrika hawataki kufuata utaratibu. Tunao watu wa Afrika makosa yao wanayatengenezea excuse ili waonekane wanaonewa. Lakini kama wote tukikubali kuwajibika, tukatanguliza mbele maslahi ya Afrika, kwamba ni kwa namna gani Afrika tutakuwa na viongozi bora wenye uchungu, wenye maarifa na ubunifu wa kushindana kikanda na kimataifa, tukawa na sauti ya pamoja kusema hiki hapana, hiki sahihi, hiki si sahihi, wewe unakosea, ukweli ni huu, acha hili, fuata hili, tutafika mbali sana. Lakini kila mmoja tumekuwa na wataalamu wa propaganda wa kujaribu kufunika makosa yetu na kujaribu kumsingizia mtu mwingine ili tubaki bila kujilaumu. Anasema Carl Jung, mtaalamu maarufu wa saikolojia, anasema 70% ya mambo yanayotokea yamesababishwa na sisi wenyewe, ila kwa sababu mioyo yetu inapenda kusingizia watu wengine ili kubaki bila hatia, kwa hiyo tunatafuta sababu. Sababu ni imani bwana. Lakini 70% ya mambo yanayotokea chanzo ni sisi wenyewe kwa mujibu wa wanasaikolojia. Lakini kwa sababu nafsi zetu zinapenda kuwa kwenye comfort zone, ndipo tunaanza kutafuta mtu gani wa kumtupia lawama ili sisi tubaki salama.
Bobi Wine yuko mafichoni hivi sasa.
Yuko Marekani.
Unadhani hatima ya upinzani nchini Uganda iko vipi?
Atarudi na muamini Robert Kyagulanyi Bobi Wine akitoka kutibiwa atarudi, ataendeleza harakati zake na kuwaamsha Waganda. Na Bobi Wine, mimi nakwambia tangu Bobi Wine awe mbunge mwaka 2016 na alivyogombea 2021 na sasa hivi, serikali ya Uganda iko makini zaidi kutekeleza ahadi za wananchi, kwa sababu Bobi Wine ni sauti ya pili isiyosikika, kwa sababu nchi nzima tukikaa tunasifia serikali na ataiambia serikali ukweli?
Itajiambia yenyewe.
Hapana, ni lazima upate mtu anayekuambia ukweli. Imani, ukiwa kama CEO au mkurugenzi wa kampuni fulani, hakikisha unapata mtu anayekuambia ukweli.
Ofisi nzima wakikawa na kusifia wanakupeleka shimoni.
Ni kweli.
Ni lazima uhakikishe mtu sasa, sauti ya Bobi Wine ndio sauti ya mabadiliko. Museveni wakati mwingine anakaa na admit kwamba Bobi Wine is a good leader kwa sababu huwa anasema matatizo ambayo yapo na anatoa suluhisho. Kwa hiyo ni lazima wapatikane watu wanaokosoa kwa hoja na kwa kutoa mapendekezo. Tunahitaji ukosoaji wa kitaaluma na kiuwanazuoni unaotoa mustakabali na mapendekezo ya kuijenga Afrika.
Unadhani kwa nini serikali nyingi za Afrika hazipendi kuambiwa ukweli?
Sasa kuna aina ya kuambia ukweli. Afrika bado tuna mfumo wa kingship, mtemi, mfumo wa utemi, uking, kila sehemu ile zile feudal system in Africa. Sijui ukanda wa pwani ya Afrika Mashariki umwinyi, sijui Wahaya, sijui Unyarubanja, sijui Waha Ubugabile. Ule mfumo wa umwinyi system, kiongozi anataka kuambiwa, angalia, kwa busara, kwa unyenyekevu, kwa kubembelezwa. Lakini kizazi cha sasa hivi cha kidijitali, Gen Z, Generation Alpha, na vizazi vya wanaharakati wamekuwa wakitumia lugha isiyo na staha na kusema ukweli. Yaani tuseme Karl Marx amefufuka kwenye kizazi cha Gen Z. Kama ukipata nafasi, kamgugo mtu anaitwa Karl Henry Charles Marx, mwanafalsafa kutoka Ujerumani aliyezaliwa mwaka 1818 na akafariki mwaka 1883, na rafiki yake Friedrich Engels. Wale wana vitabu vyao vinaitwa Communist Manifesto na Das Kapital. Karl Marx amefufuka kupitia Gen Z. Karl Marx alikuwa anapinga unyonyaji, alikuwa anapinga ukandamizaji, alikuwa anasisitiza tabaka la wakulima na wafanyakazi kuungana na kuangusha tawala za kinyonyaji, tawala za kifedhuli, tawala za kibepari, tawala za kiliberali, tawala ambazo zinawakandamiza wanyonge kufikia azima yao. Ni Karl Marx huyu huyu, mawazo yake ndio alipelekea mapinduzi ya Urusi ya 1917 ya kina Vladimir Lenin na Joseph Stalin. Ni Karl Marx huyu huyu, mawazo yake ndio alipelekea mapinduzi ya Uchina ya mwaka 1949 yakiongozwa na Mao Zedong na Zhou Enlai. Ni Karl Marx huyu huyu, mawazo yake ndio alipelekea mapinduzi ya Cuba ya mwaka 1959 yakiongozwa na Field Marshal Fidel Castro pamoja na Ernest Che Guevara. Ni Karl Marx huyu huyu, mawazo yake ndio alipelekea mapinduzi ya Egypt ya mwaka 1952 yakiongozwa na Gamal Abdel Nasser na pamoja na Mahmoud bin Naguib. Kwa hiyo Karl Marx amefufuka kupitia kizazi cha Gen Z. Kizazi cha Gen Z kinataka majibu yanayoeleweka kuhusu matatizo yao ya kila siku. Kwa viongozi wa Afrika wanaotaka kuabudiwa na wananchi, wanaotaka kusujudiwa, ni lazima waache mara moja, kwa sababu vizazi cha sasa hivi hakina adabu, kinataka matatizo yao yatatuliwe. Sisi tulivyokuwa tukiongea na wazazi wetu, naweza nikamwambia baba, sina peni. Naondoka hapo. Yaani sisubiri kwamba chukua hela au sina, sisubiri majibu, naweza nikajibiwa baada ya wiki. Lakini mtoto wa sasa hivi wa miaka 3, mimi na mtoto wangu na miaka 3 wa Muhammad, anajua kufungua simu, anajua kuchezea game, ananiongelesha vitu ambavyo mimi sikuwahi kumuongelesha baba yangu.
Kwa hiyo sasa, Lugete, uligusia swala hapo kwamba baadhi ya wanaharakati wamekuwa wakitumia lugha kali na za matusi kukosoa serikali zao. Unadhani hiyo ndio sababu kwamba serikali zimekuwa sio sikivu na hazipendi kukosolewa?
Hapana. Wanaharakati wanazo haki zao na wanaharakati umeruhusiwa kikatiba kuanzia mikataba ya kimataifa ya Geneva Convention, mkataba wa Umoja wa Mataifa unatambua nafasi ya wanaharakati, unatambua nafasi ya watu, angalia, wanaofikiri na kuwaza kinyume na serikali, kwa sababu wanaharakati unatokana na mitazamo. Sijui kama umenielewa Imani. Tunao wana majumui pan-Africanist, tunao maribelali, tunao wahafidhina conservatives, tunao wahafidhina mamboleo, tunao madikteta, tunao wanaotetea na kulinda mila na desturi za Afrika, tunao Stoics, tuna mitazamo zaidi ya 35 kwenye ulimwengu wa siasa na uchumi. Kwa kila mmoja anaamini katika mtazamo wake. Kwa hiyo unaweza ukaeleza jambo hili kwa mtazamo huu, mtu mwingine akakupa view zake kwa mtazamo ule. Kwa hiyo ni lazima tuheshimiane kutokana na tofauti zetu za kiitikadi, kifikra, kisiasa, kiuchumi na kimaadili, lakini wote tujielekeze kwa maslahi ya Afrika. Wote tuje na mapendekezo ambayo itaifanya Afrika isonge mbele. Ndio kitu cha msingi.
Tuliwahi kuongea na mwenzetu Emmanuel, mwanahabari kutokea nchini Uganda, na akatuambia kwamba baadhi ya wananchi wamekuwa waoga kuikosoa serikali, sio kwa matusi, hata tu kwa lugha ya kawaida, na tumeshuhudia pia swala hilo.
Kwa nchi nyingine nyingi tu za Afrika. Kwa nini pia kuna mtindo huo hata serikali zinapokosolewa kwa staha, kwa namna tu ya kujenga, bado zimekuwa kama hazipendi?
Kuna nukuu maarufu alitoa Jean-Jacques Rousseau, mwanafalsafa wa Ufaransa, ambaye mawazo yake yalipelekea mapinduzi ya Ufaransa mwaka 1789. Anasema hivi: if the people fear the government, that is the sign of fascism or the sign of dictatorship. But if the government fears the people, that is the sign of democracy. Ukiona watu wanaiogopa serikali, ujue hiyo serikali ni ya kidikteta. Lakini ukiona serikali inawaogopa watu, ujue hapo ni demokrasia inatawala. Ukisoma katiba ya Tanzania ibara ya 8, msingi wa mamlaka unatoka kwa watu. Kwa sisi wananchi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania tumeamua kuwakopesha watu wachache watuongoze. Kila baada ya miaka 5 huwa tunawakopesha watu madaraka, tunawafanyia tathmini, tunaenda kwenye uchaguzi, tunaweka watu wengine. Kwa hiyo swala la wananchi wa Uganda kuiogopa serikali kwanza inatokana na kauli hatari hatari ambazo zinatishia usalama wa Uganda, hata wa Jumuiya ya Afrika Mashariki. Kutoka kwa mkuu wa majeshi wa Uganda Muhoozi Kainerugaba. Amekuwa akiwatisha watu mpaka kule Mark Church Schumer, seneta wa Marekani, aliwahi kuiambia seneti ya Marekani imwekee vikwazo kwa sababu ya kauli zake ambazo ni tata. Muhoozi Kainerugaba ameshawahi kutoa kauli kwamba inabidi Kenya ivamiwe ili wachukue eneo la bahari kwa sababu Uganda haina eneo la bahari ya Hindi, wanataka kuchukua eneo Kenya. Ukawa ni mjadala mkubwa sana kwenye mtandao wa X ambao sasa hivi unaitwa Twitter, zamani unaitwa Twitter. Kwa hiyo baadhi ya Waganda wanaogopa mkono wa chuma wa Muhoozi Kainerugaba na kundi lake, wanaogopa kwa sababu ukiangalia katiba ya Uganda imetoa nafasi jeshi kuwa na viti 10 ndani ya bunge la Uganda. Kwa kuna wabunge wanajeshi wale veterans waliopigana msituni kwa ajili ya nchi yao. Lakini hoja nyingine ya msingi ni kwamba ni kweli kama tukishindwa kushindana kwa hoja, dola nayo ina nguvu yake ya ziada ambayo imeificha. Kwa hiyo wakati mwingine ni busara inabidi itumike. Je, hichi kinachozungumzwa na wananchi kipo? Ni nadharia? Na kama kipo, kazi jukumu mojawapo la serikali yoyote duniani iliyowekwa na watu ni kuhakikisha inatatua kero za wananchi kwa 100%. Na kama kuna watu ambao wanazungumza mambo, ni jukumu la usalama wa taifa wa nchi hiyo kuyachuja yale mambo na kuyapima. Je, haya yanafaa kutendewa kazi au ni uzushi? Kwa sababu kuna baadhi ya mambo wanazungumza, mfano watu labda tuchukulie mfano watu labda wa Kimara Baruti labda wanazungumzia barabara ni mbovu. Hii barabara ni mbovu, kwa nini haitengenezwi? Ni swala la kuwaambia wananchi barabara tutaita grader au tumetafuta mkandarasi atakuja kutengeneza. Kwa kuna baadhi ya vitu ni uzushi, lakini kuna baadhi ya vitu vinazungumzwa na wananchi chini chini, ni hoja za msingi, ni kero za muda mrefu ambazo serikali inabidi izifanyie utatuzi.
Kwa nini vinazungumzwa chini chini?
Kuna sababu, aidha majukwaa ya kupaza sauti za umma labda yanakandamizwa, kwa sababu kuna sehemu nne, kuna vyombo vya habari ni sehemu muhimu zaidi ya kufikisha kero za wananchi. Sisi tunamshukuru Mungu, Tanzania bado kuna vyombo vya habari vinaripoti barabara mbovu, kuna watu wanapiga kelele, baadhi ya matatizo yanashughulikiwa, lakini baadhi ya matatizo bado imekuwa ni shida kushughulikiwa. Lakini matatizo kuna sasa, kuna nchi zingine unapoibua changamoto fulani watawala wanakuwa hawakubali.
Kama nchi gani?
Zipo nyingi tumeshuhudia. Mfano kuna baadhi ya maeneo ukigusa ni untouchable, umekuwa umegusa umeme wa grid ya taifa. Na kuna changamoto zingine ukiziibua ni tatizo, lakini kuna zingine ukiziibua zinafanyiwa kazi.
Kama nchi gani Lugete?
Zipo nyingi. Kuna kashfa moja inayohusu Gupta kule Afrika Kusini kuhusu upotevu wa fedha, waliibua kina Julius Malema. Hili lilikuwa ni changamoto kubwa ndani ya bunge la Afrika Kusini kipindi cha uongozi wa Jacob Zuma. Lakini hapa pia tulishuhudia kuna baadhi ya wabunge kipindi cha bunge la 2005, 2010 wakina Zitto Kabwe na wenzake walikuwa wanaibua kashfa mbalimbali za rushwa. Kipindi hicho bunge ni la moto, wanajadili mambo, wanaweka na serikali inafanya kazi. Kwa hiyo mimi nadhani baadhi ya mambo yanayoibuliwa na wanaharakati ni muhimu serikali yapime, iyafanyie tathmini, kama yana tija yafanyiwe kazi, na kama hayana tija serikali itoke iseme ili halina tija, na kama ni uongo serikali itoke ikanushe ili kuweka uzani sawa, au kuanzishwa mfumo wa midaharo. Wanaharakati wenye madai yao ya msingi waitwe, ufanyike mdaharo wa wahariri wa vyombo vya habari dhidi ya wanaharakati na watetezi wa serikali, waweke pale tujue mbivu na mbichi.
Unadhani bado vyombo vya habari vina mvuto ama vinaaminika sana Afrika? Nchi nyingi zinalalamika.
Inategemeana na sera za nchi na baadhi ya mada, kwa sababu kuna baadhi ya mada hazitakiwi kutoka kwa umma kwa sababu hazijakuwa approved na vyombo vya dola. Kwa hiyo kuna baadhi ya mada zikitoka zinaweza zikazua taharuki na zikakiuka misingi ya kiusalama, kwa sababu pia kuna uhuru wa vyombo vya habari, lazima uzingatie maslahi ya kiusalama na dola ya nchi fulani. Unaweza ukaeleza jambo fulani. Unakumbuka yule mtu wa WikiLeaks Company, yule bwana alifungwa, alikuwa alianzisha WikiLeaks Company, yule akawa anachukua anadukua siri za viongozi mbalimbali wa Marekani, anachapisha kwenye gazeti lake la WikiLeaks, wa Marekani wakamkamata, kaachiwa juzi juzi yule WikiLeaks. Kwa hiyo hata nchi za wenzetu kuna baadhi ya mada ukiibua, tumeona vita za Mashariki ya Kati, waandishi wa habari wengi wa Al Jazeera wameuawa. Al Jazeera ndio chombo ambacho ukigoogle hapo ni mwanahabari unafuatilia. Al Jazeera ndio media pekee duniani kutoka mwaka 2021 mpaka leo 2026 imepoteza zaidi ya wanahabari 35 wameuawa. Kwa nini wauawe Al Jazeera? Ni kwa sababu wanajihusisha na habari za kiuchunguzi. Wamegusa meza ina vinywaji vyenye gharama, wamegusa meza ina vinywaji vya Hennessy, kila Hennessy moja 600,000. Lakini kwa nini wanahabari wanaozungumzia kuhusu mipira, kuhusu miziki hawaguswi? Wanahabari wanaoguswa zaidi ni wale wanaofuatilia habari za siasa, ugaidi, mtandao wa silaha.
Na ndio maana nakuuliza Lugete, unadhani vyombo vya habari vina mvuto na vinaaminika?
Vyombo vya habari
Kwa sababu kama unavyosema, hizo habari unazozisema ndizo watu ambazo wanapaswa kusikia, sivyo?
ndio sasa, na cha msingi sasa, ili tuweze kufika sawa, tuanzishe sheria ya habari ya Sweden. Sweden kila mwaka wahariri wa Sweden wanakutana na serikali, wahariri wanaomba, bana kuna habari hii na hii, tupeni classified information, tupeni. Sasa kwa nini Sweden wanatoa habari fulani fulani ambazo nchi zingine huwezi kuzipata? Yaani Sweden kuna uhuru wa habari kuliko Marekani. Sweden kuna uhuru wa habari kuliko China. Sweden kuna uhuru wa habari kuliko Urusi. Jiulize kwa nini? Ni kwa sababu Sweden walikaa na jukwaa lao la wahariri wakasema kila mwisho baada ya mwaka au baada ya miezi 6 tutakuwa tunafanya security review, habari hii chukueni, habari hii bana tukae tujadili. Kwa kama kuna habari ambayo ni tete, nchi ya Sweden inataka kujua, serikali inakaa na jukwaa la hali, wanaanza kufanya debate, wanaanza kuhojiana. Labda mhariri kutoka Crown anamuuliza msemaji wa serikali wa Sweden, bwana tumesikia nyie Sweden mmenunua silaha kutoka Marekani za hivi, je, hizi silaha mnadhani zina tija kwa nchi yetu? Je, tuna uadui na nani? Kwa nini mmenunua hizi silaha? Kwa hiyo wanahabari wa Sweden wanao uhuru wa kuiuliza serikali kwa nini mmenunua silaha kutoka nchi fulani. Lakini nchi za Afrika huwezi kuuliza kwa nini mmenunua silaha kutoka nchi fulani.
Kwa hiyo mvuto wa vyombo vya habari na uaminifu upo haupo?
Wewe utachuja hapo.
Mimi sio mtu wa kuchuja, ndio maana nakuuliza wewe uniambie.
Kwa baadhi ya habari ambazo zinahusu siasa, masuala ya ulinzi na usalama, masuala nyeti, kwa kweli vyombo vya habari vingi vya Afrika vinachuja. Ila kwenye masuala ya michezo, udaku, masuala ya ubashiri kwamba leo mchambuzi wa Crown labda tuseme ni Juma Ayo amesema Yanga leo itashinda 6, ngoja niipe Yanga, na kweli jioni ukuta Yanga imeshinda. Hapo tunao waandishi wa habari wanaoaminika na wachambuzi. Lakini kwenye masuala nyeti kuhusu siasa za kiwanaharakati, kuhusu masuala ya ulinzi na usalama, upelelezi wa kiuchunguzi, tumeona hadi Nigeria waandishi wa habari wa kiuchunguzi, angalia wanavaa mask, wanajificha kwa sababu hiyo ni hatari. Unaweza ukapitiwa na bodaboda.
Lugete, asante sana.
Kwa kweli uandishi wa habari wa kiuchunguzi ni tatizo, sio Afrika tu, dunia nzima. Al Jazeera naye mwandishi wake ambaye anaitwa Hindu Shirini, kama umewahi kumsikia, aliuawa na nchi fulani, sitaki kuitaja, kwa sababu alikuwa na taarifa nyeti kuhusu sumu ilimwagwa kwenye kambi fulani hivyo watu wakauawa wengi kwa pamoja. Alikuwa na hiyo taarifa, ameruka nayo, ameing'ang'ania. Kwa sababu
Kwa hiyo Lugete, tukitoka hapo kwenye vyombo vya habari, ulizungumzia lugha za wanaharakati. Unadhani kuna haja ya wanaharakati, hususan wanaharakati wa masuala ya kisiasa na haki za binadamu, kurudi upya kufikiria namna ya kuweka lugha zao pindi wanavyotaka kufikisha jumbe ama ukosoaji wao kwa serikali zao?
mimi nadhani ni sahihi. Kwanza tujikite kwenye wanaharakati wa kuandika. Tanzania tunalo changamoto ya ajira, sio Tanzania, dunia nzima. Nataka kuona wanaharakati wakiandika pepa yenye kurasa 350 mpaka 700. Ni sekta zipi za kimkakati ambazo serikali ikiweka nguvu zitatatua tatizo la ajira kwa 80%. Mfano sekta ya kilimo.
Na kuna tu mfano mdogo tu. Hivi ni mwanaharakati yupi atakamatwa na jeshi la polisi kwa kusema kwamba Tanzania ni nchi ya pili kwa uzalishaji wa zao la mahindi Afrika, inazalisha tani milioni 12 baada ya Afrika Kusini kuzalisha tani milioni 15? Kama Tanzania ikiweka nguvu kupitia Suma JKT, kupitia mawakala wa kilimo, tukazalisha tani milioni 30 za mahindi, ina maana Tanzania itakuwa nchi yenye kuzalisha mahindi mengi Afrika. Itakuwa na uwezo wa kuuza Kenya, Uganda, Somalia, Somaliland, Eritrea, Djibouti, Ethiopia, ukanda wa Sahel na Afrika nzima. Kwa nini Tanzania, serikali ya Tanzania kwa kushirikiana na wadau binafsi na sekta ya kilimo tuzalishe tani milioni 30 ya mahindi kutoka tani milioni 11 mahindi ya kisasa, ili tuajiri sekta nyingi, kwa sababu sekta ya kilimo ndio sekta pekee mabeberu hawawezi kutunyonya. Yaani mabeberu hawawezi kuingilia sekta yetu ya kilimo. Lakini kuna sekta ya madini na sekta zingine tutanyonywa. Kwa hiyo tunataka pepa za namna hiyo. Yaani serikali inataka kupewa mchongo, mbinu mbadala za kuwekeza kwenye sekta za kimkakati ili kupunguza ajira. Tunataka watu watoke kwenye kutukana na kushambulia personality za watu. Kwa mimi Musa Lugete na kipara, hapana. Andika vitu, peleka ofisi ya bunge, peleka wizarani. Na sasa hivi tumeona vijana uchumi challenge, watu wanaandika mawazo wanatuka. Serikali yetu inachokitaka, serikali ya Tanzania, ni kushauriwa kwa njia ya maandishi na kuipa mbinu za kimkakati za kupunguza ajira na umasikini ili tufikie uchumi wa dola trilioni 1 mwaka 2050 kama dira ya maendeleo ya taifa inavyosema. Watu wanataka ushahidi wa kimaandishi, kama vile Imani unaandika sana, unashauri mambo positive. Hata waziri akisoma anasema hii ni idea. Lakini ungekuwa unatukana tu kila siku, tungekuona wewe ni mwenda wazimu.
Lakini mbona Lugete, yote hayo yanaanza na usalama wa watu, sio tu Tanzania, nchi nyingi tu za Afrika. Inapoonekana wanaharakati wanazungumzia masuala ya haki za binadamu, watu kupotea, uhuru wa vyombo vya habari, usalama wao unakuwa matatani, na wengine wanaandika vizuri kama unavyosema.
Sasa wale wanaoandika vizuri na wale wanaotukana tuanze kufanya mchujo. Ijapokuwa mtu akitukana ni lazima umwite umwambie kwa nini unatukana. Inawezekana anaumwa. Kuna watu wana depression. Tumesikia takwimu hapa kutoka kwa Waziri Kabudi kwa watu wenye depression kila siku wanaongezeka. Na sijui kwa nini sisi Tanzania, kwa nini tusianzishe mfuko wa taifa wa vitabu, kwa maana ya kwamba vile vitabu ambavyo vinatija kwa taifa, yani serikali na wadau binafsi wa kusoma vitabu, tuanzishe mfuko. Imani Luvanga, ukitunga kitabu chenye kuhusu mbinu za kujiokoa za kiuchumi, kitabu chako serikali ikinunue, inunue kopi milioni 3 iwasambazie majumbani bure, au serikali inunue kopi milioni 3 kiuzwe kwa bei. India wana program moja nimeikubali. Kikitoka kitabu Marekani, labda Robert Greene ametoa kitabu 48 Laws of Power, amekitoa leo usiku, kesho kile kitabu kinatafsiriwa kwa lugha ya Kihindi, kinauzwa kwa bei ya pungufu ya 10%, alafu serikali inachangia 90%, kila mtu anasoma. Yaani Marekani wakitoa kitabu, labda Robert Templar ametoa kitabu The Spy Network, kitabu kimetoka kina kurasa 700, kesho kimetafsiriwa kwa lugha ya Kichina alafu kimeuzwa kwa bei che kwa Wachina wote. Na sisi tuanzishe mfuko wa taifa wa vitabu, serikali itoe hela na wafanya biashara vitabu kama vya sonono. Sababu Tanzania tunao ugonjwa wa sonono, ilibidi machapisho mengi ya Kiswahili sonona, depression, watu kuwaza sana, mwisho wa siku kuishi out of expectation.
Sonono sonona.
Huu ugonjwa wa sonona tulitakiwa madaktari, wataalamu wa saikolojia, wataalamu wa tabia za wanadamu watunge vitabu vitafsiriwe kwa Kiswahili, vile vitabu vigawiwe mashuleni na sehemu nyingine kupunguza watu kujinyonga. Kwa hiyo lazima tuanzishe mfumo wa kusoma vitabu wa taifa, ambapo vitabu vingi vinavyouzwa 40,000, 90,000, laki na 80 viuzwe kwa bei nafuu, ili tusome, tuingie kwenye ulimwengu wa kusoma vitabu.
Lugete, asante sana na kushukuru kwa kuungana nasi jioni ya leo.
Tupo mwaka wa mbele. Kimewashika.